Habari za wakati huu mpendwa mwana michezo, popote pale ulipo nje na ndani ya mipaka ya Tanzania, karibu katika MshikeMshike Viwanjani. Usiku wa leo utakuwa nami Moses Mohamed, na moja kwa moja tukianza MshikeMshike wetu tuangazie NBC Premier League, na nikujuze kwamba kikosi cha timu ya soka ya Simba kimeondoka leo hii alasiri katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Singida kupitia Dodoma, tayari kwa mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Stars unaotarajiwa kuchezwa Jumatano Novemba 9 katika uwanja wa Liti. Kaimu kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda amekiri kwamba mchezo huo utakuwa mgumu, lakini wamejiandaa vyema kabisa kwa mapambano ya kuwania alama tatu.
Maandalizi ya kucheza na Singida tumeshakamilisha. Najua kabisa ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani. Tunacheza na timu ambayo inacheza nyumbani. Unajua ligi ya safari ni ngumu, kwa hiyo tumejiandaa vizuri kucheza mechi hiyo ngumu. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kushindana kwenye mechi ngumu Singida. Wachezaji wako vizuri, wachezaji wako vizuri kwa maana kwamba hata wale ambao walikuwa ni majeruhi robo tatu walishaanza mazoezi na wako vizuri, ukimwacha Mwenda na Joakim. Yeye ndo, lakini mwingine ambaye anaweza kukosekana labda nafikiri ni hao wawili ambao hata mazoezi hajaanza, lakini the rest wote wako kwenye mazoezi. Tumejipanga kwenda kucheza na Singida kwenye uwanja wa Liti kwa sababu ratiba ilikuwepo na nilikuwa najua kabisa kuna mechi na Singida itachezwa Liti. Kwa hiyo leo ndio tunakwenda na Mungu ajalipo salama, kesho kutwa tunacheza na Singida kwenye uwanja wa Liti. Almuhimu kama nilivyosema awali kwamba mechi itakuwa ni ngumu, mechi itakuwa na ushindani. Haya ni mashindano, ndio maana inaitwa mashindano ya NBC Premier League, sio? Kwa hiyo tunaenda kushindana kwa maana kwamba kupata alama. Tunajua kabisa kama nilivyosema awali kwamba Singida ni timu nzuri na wachezaji wazuri, ni timu nzuri, technical bench yake nzuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa matokeo walionayo unajua kabisa kwamba ni timu nzuri kiasi gani. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwenda kushindana nao.
Wakati kikosi cha Simba kikielekea huko Singida, mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Pascas Muragili na kamanda wa polisi mkoa wa Singida Stella Mutahibirwa wamewaomba mashabiki wa soka kujitokeza kwa wingi Jumatano katika uwanja wa Liti kushuhudia mechi ya ligi kuu ya NBC kati ya Singida Big Stars dhidi ya Simba, kwa sababu hali ya ulinzi na usalama itakuwa shwari kabisa.
Niwahakikishie wananchi wa Singida kwamba siku ya tarehe 9 waje kwa wingi kwenye kuangalia mpira. Hali ya usalama imezingatiwa, tunahakikisha kwamba wataingia wakiwa salama na kutoka wakiwa salama, na sehemu zote tutakapoishi tayari tushaimarisha usalama, hapatakuwa na vurugu yoyote.
Na tunawahakikishia wananchi wa mkoa wa Singida na wageni ambao watakao kuja kwa ajili ya kutazama mpira huu, wageni mfano kutoka mkoa wa Manyara, Tabora, kwamba waje wakiwa na amani. Mkoa wetu tumejipanga vizuri katika swala la usalama, kuanzia mahali ambako watafikia kwenye magesti, uwanjani tumejipanga vizuri. Tuna uhakika kwa asilimia kubwa mpira huu utachezwa kukiwa na hali ya amani na utulivu. Watu wote ambao wanatarajia kuja waje wakiwa na amani, kwamba mkoa wa Singida ni mkoa ambao una hali ya amani na utulivu.
Tukisalia katika mkoa wa jirani wa Singida pale mkoani Dodoma, wabunge wa bunge la Tanzania wamemtakia kila la heri Yanga kwenye mchezo wa marudiano wa hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Club Africain utakaochezwa Jumatano kule Tunisia, huku wakiwaomba Watanzania kuiombea dua njema timu hiyo kwa sababu inawakilisha nchi kimataifa.
Tusikate tamaa, jambo la kwanza. Yaani kupambana huwa inabidi kupambana mpaka dakika ya mwisho. Kama sisi mashabiki tutakata tamaa na wachezaji watakata tamaa, sasa kuna haja gani ya kwenda? Wanatakiwa wanapokwenda pale waende na morali na nguvu ya kutosha itakayowaweza kupambana, wakiamini kwamba wanapambania klabu yao ambayo ni pendwa kwa Watanzania wengi sana, lakini pia wanaipa jina Tanzania itakapokuwa wametokea kupata ushindi.
Yanga inaenda kuiwakilisha nchi yetu, haiendi kuwakilisha mashabiki wa Yanga peke yake, bali nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mimi ninachokiomba kwanza, ninawatakia mchezo mwema na ninaamini kabisa wanaweza kushinda na wakavuka kwenda hatua ya makundi.
Kwa mchezo ule ambao alionyesha, tuna imani wakiendelea vile vile na makosa machache ambayo mwalimu aliyaona akaenda kuyafanyia kazi, mambo yatakwenda vizuri zaidi.
Wafanye mazoezi na wasikilize maelekezo ya kocha wao. Hilo ndio jambo muhimu zaidi, lakini imani yangu kubwa, ninajua Yanga wanaweza. Hapa hata kama walitoa draw, lakini huko Tunisia wanaenda kuwachapa magoli hayo mawili. Nina uhakika na ninajiamini Mayele anaenda kufanya mambo. Yanga hoye! Mayele safi.
Ni kweli walitoka draw katika mchezo wa kwanza, lakini sisi tuseme kwamba ni hatua nzuri na mchezo haujaisha na dakika 90 bado zingine zinakuja.
Kwa namna ambavyo tumewaona hapa Dar es Salaam, Yanga wanahitaji kuongeza umakini tu katika kulifikia lango la wapinzani wao, na wanaweza kushinda na kuvunja ule mwiko ambao watu wanafikiri kwamba Yanga haiwezi kufanya. Kwa hiyo mimi kama mpenzi wa Simba, lakini nawatakia Yanga mafanikio mema ya kuweza kushinda na kusonga mbele. Club Africa sio timu ngumu sana kwa Yanga, kwa sababu Yanga wanafika golini kwao, Yanga wanamiliki mpira kuliko wao, na kule kujiangusha angusha sasa kama walivyojiangusha hapa Dar es Salaam, hawatajiangusha wakiwa kwao. Kwa hiyo Yanga watumie nafasi hiyo kwenda kuwatoa.
Kila la heri timu yetu ya Yanga ambayo inaenda Tunisia. Tunafahamu kwamba hapa nchini walitoa draw ya bila kufungana. Ni imani yangu kwamba sasa wameshawajifunza wapinzani wao.
Unajua matokeo ya mpira ni dakika 90 na sasa wanaenda kucheza kwenye uwanja wao. Kwa hiyo mimi nawaomba wachezaji wa Yanga kwamba wakakazane, wafikirie kama wanacheza kwenye uwanja wao wa hapa Benjamin Mkapa.
Sisi kule tunachoenda kukifanya ni kuhakikisha kwamba tunapata goli moja. Tukitoka goal draw ni advantage kwetu, lakini dhamira ya timu yetu ni ushindi. Kwa hiyo lile swala la kusema tutaenda kufungwa na Club Africain ni swala hilo halipo. Sisi wala mihogo tumejiandaa kushinda.
Ni maskhara hayo ambayo yameletwa na mbunge huyo. Haya, tukiachana na wabunge, nikwambie mashabiki wa Yanga hapa jijini Dar es Salaam wametamba kwamba timu yao ina uwezo wa kuitoa Club Africain kule nyumbani kwao Tunisia. Hivyo wamewaomba wachezaji wao kujituma kufa au kupona kutetea nembo ya klabu hiyo.
Ai bwana, kwa mchezo wa kwanza hamna sehemu yote tulikuwa tumefeli kwa ubazi wa kwangu mimi, ila ni matokeo tu ndio ilisababisha mpaka sasa tumeonekana kama vile tumefeli, lakini kwa ubazi wa kwangu mimi hakuna sehemu yote ambayo tulikuwa tumefeli. Cha kwanza ujue kocha ndo anakaa na timu, yeye ndo anajua mchezaji gani yupo fiti kwa sababu ya mchezo huu. Kwa hiyo kwa mimi binafsi ya kwangu mimi, kwa kikosi chochote kitakachoanza nacho kocha, nipo naye pamoja.
Anapoingia uwanjani asiingie kwa kufunguka, anatakiwa hawaangalie wapinzani wanakujaje, kitu cha kwanza kabisa, alafu ndo ajue anafunguka vipi. Kwenye upangaji pia walisi vile vile kocha anakosea, anataka kupanga Aziz Ki pamoja na Faisal Salum ambao hawawezi kucheza pamoja. Pia asisahau kumpanga fullback ya kushoto nini bwana mdogo nani Farid Mussa, sababu anajua kwa attack yani. Umeona hiyo? Pia na mfumo na vile vile abadilishe mfumo, atoke katika mfumo wao wa 4 2 3 1, achezeshe mfumo wa 3 5 2 back 3 yani. Umeona? Ili mradi mafullback wawe wana attack yani. Midfield zile zio zinaingia ndani. Pia achezeshe strikers mbili yani, ndio atapata matokeo. Zaidi hapo yani matokeo yatakuwa magumu. Mchezo utakuwa ni mzuri kama atapanga listi hiyo vizuri. Kama atapanga listi vibaya, atakuja na mfumo wake yule, matokeo yatakuwa yale yale.
Naamini mchezo Tunisia utakuwa mzuri kwa sababu tuna imani na mwalimu wetu kule. Naamini Waarabu hawatopaki basi kama walivyopaki hapa. Naamini kule na sisi tutapata mchezo wa kufunguka, tutashambulia tofauti na taifa.
Naamini mchezo utakuwa mzuri na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ushindi utapatikana tu, kwa sababu timu yangu iko vizuri, japokuwa jamaa sio wabaya, nao wako vizuri, lakini tuseme yote kwa yote, mchezo dakika 90 ndio mwamuzi wa kila kitu yani. Tumaini lipo kubwa sana kwa sababu ni mchezo mpira unachezwa hadharani, sio chumbani au vipi? Kila mtu ataona mambo yanayofanyika huko. Mashabiki wa Yanga wasikate tamaa, yani ushindi upo unapatikana.
Kutoka mkoani Dar es Salaam tuelekee kule mkoani Rukwa ambako mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga na wenyewe wana matumaini makubwa na timu yao kuelekea katika mchezo wa marudiano dhidi ya Club Africain ya Tunisia.
Kwanza nafurahi kwamba tunaenda kuwatolea watu kwao. Mtu mzima hafii ugenini, anafia kwake. Wale wanaenda kufia kwao, na kama mlivyoona timu haikushindwa. Kwanza nani sema timu ilishindwa ni nani? Timu ilifungwa na nani? Watu wanalala dakika mbili, dakika ya kwanza kule watajiloga, watafunguka. Na wakishafunguka lazima tuwaweke kule kule. Hatuendi kushinda, tunaenda kufuzu. Tumejiandaa kuipokea timu ikiwa imefuzu kwenye hatua ya group stage. Hakuna kutuzuia, hakuna kupinga. Tunaenda kuwafunga huko huko. Wanapasuka pale pale kwao. Hakuna cha Mwarabu wala mzungu, sisi tunaenda kushinda.
100% tunakiamini kikosi chetu, tunaliamini benchi letu la ufundi, hivyo hatuna wasiwasi. Kama tulivyoongea kwamba baadhi ya mashabiki sisi tunaiamini timu yetu na tuko vizuri. Lazima tuhakikishe kabisa kwamba kule Tunisia tunaenda kupambana na tunaenda kupambana kabisa kwamba tunakuja na ushindi. Lakini kubwa kabisa kwamba kikosi kiko vizuri, tumeona kimefika Tunisia vizuri na kimefanya mazoezi jana na kinaendelea kufanya mazoezi na kimefika mapema kule kwa ajili ya kuzoea mazingira.
Mechi ya kesho kutwa anaweza kusema sisi tutashinda kwa sababu kama unavyokiona kikosi cha Yanga, kikosi kiko vizuri, hakiteteleki, kocha naye yuko vizuri, tunamwamini Bwana Nabi.
Kwa hiyo sisi hatuogopi. Tukumbuke kwamba hii michuano ni mikubwa na wale jamaa wanapokuja na wenyewe wamejipanga. Kwa hiyo na sisi tunavyoenda kwao tumeshajipanga, sio kwamba alikuja kilele mama.
Yanga tunamwamini kocha wetu, tunaziamini mbinu zake, kwa lazima tushinde. Kama walivyokuja huko wamejipanga, na sisi tunaenda kwao tumejipanga hivyo hivyo. Kufungwa ni kawaida, ndio maana mpira una matokeo matatu, kuna sare, kuna kushinda, kuna na kufungwa pia. Kwa hiyo matokeo yote sisi tutayapokea kama mashabiki, ila tunaenda kule kwa ajili ya kutafuta ushindi basi.
Bado tuna mengi katika MshikeMshikeViwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed. Tafadhali usiondoke, tutarejea. Karibu tena katika MshikeMshikeViwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed, na hivi sasa tupae kimataifa, tuelekee kule nchini Morocco ambako kikosi cha timu ya soka ya Simba Queens leo hii kimerejea katika mji wa Rabat kutokea kule mji wa Marrakesh ambako kilienda kucheza mechi ya mwisho ya hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa wanawake, na sasa kipo tayari kwa mchezo wa nusu fainali ya michuano hiyo dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini unaotarajiwa kuchezwa Jumatano hii. Mwenzetu Omar Katanga yuko kule Marrakesh na hii hapa ni taarifa yake ya kina.
Baada ya kikosi kuwasili kikitokea Marrakesh na kurejea katika mji huu wa Rabat hapa ambako mashindano yatafanyika kuanzia ngazi ya nusu fainali ya michuano hii ya ligi ya mabingwa, kikosi cha Simba Queens kikaenda moja kwa moja kwa ajili ya kupata vipimo vya COVID, na bila shaka yoyote zoezi limekwenda vizuri kabisa, wachezaji wote na kikosi kazi, kwa maana maafisa wote ambao wameambatana na kikosi hiki pamoja na benchi zima la ufundi wote wamefanikiwa kupata kipimo hiki cha COVID. Na huu ni utaratibu wa kawaida wa CAF katika mashindano kama haya ambayo yanaendelea. Kwa maana hiyo wachezaji wamekuwa wakipima COVID kuelekea mchezo fulani hivi ambao unafuata mbele yao, na hicho ndio kitu ambacho zoezi lake limekamilika hivi sasa. Na mara tu baada ya hapo, kwa mujibu wa benchi la ufundi, ni kwamba kinachofuata sasa ni mazoezi kuendelea ama kuelekea katika mchezo huu wa nusu fainali ambako watacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, na hii itakuwa ni tarehe 9 ya mwezi huu Novemba, katika uwanja ambao utapangwa, maana kuna viwanja viwili ambavyo vimewekwa kwa ajili ya michuano hii. Kuna uwanja ule wa Prince Heritier Moulay Hassan na ule uwanja wa Prince Abdullah, mmojawapo utatumika kwa ajili ya kuchezea mchezo huu. Simba Queens mechi yao itakuwa ni ya mapema saa 11 za jioni kwa saa za hapa Morocco, ni sawa na saa 1 za jioni kwa saa za hapo nyumbani. Basi kwa niaba ya mkono wa kamera mwenzangu Gilbert Ulaya, mimi ni Omar Katanga, tutaendelea kuwafahamisha yanayoendelea kutoka hapa Morocco.
Shukrani sana goalkeeper namba 1 Omar Katanga kutoka huko Morocco. Jijini Dar es Salaam, mfadhili wa zamani wa Simba na mwanachama wa klabu hiyo Azim Dewji ameipongeza Simba Queens kufika katika hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika kwa wanawake na kuitakia kila la heri katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Wapongeze watoto wetu ambao wameweza kupeperusha vizuri bendera ya taifa kwa kupitia timu ya Simba. Ni mara ya kwanza naona timu ya wakina dada wameweza kufika kwenye stage ya finali, maana nusu finali ni vile vile finali tu. Kwa hiyo nawapongeza, na walipofika, ingawa hawatudai, wameshatufurahisha, lakini bado wana uwezo wa kuleta hiyo kikombe hapa nyumbani. Juzi kwenye mashindano niliona kocha alichukua bendera ya nchi yake akawa ameivaa, lakini nilikuwa naomba balozi wetu pale aweze kuwapatia mabendera matatu manne wachezaji, ili wanapocheza na imani kabisa kwamba tutafanya vizuri, basi wawe wanapeperusha bendera za taifa letu ili iweze ikanadi nchi yetu kujua kwamba hawa ni Watanzania. Maanake Simba hata ikiwa na bendera yake watu wengine watakuwa hawajui kwamba ni bendera ya nchi gani, lakini wakichukua bendera za timu ya taifa, maanake ni wakilishi wa taifa. Kwa hiyo inaweza kasaidia kunadi nchi yetu, na sifa kwa kila Mtanzania sio ya kwake peke yake, ni sifa ya Tanzania kwa ujumla. Awe mwanariadha awe bondia, basi anainadi Tanzania. Kwa hiyo naomba tu balozi atusaidie ili tuweze tukafanikisha hilo jambo la kuweza kuwapatia bendera.
Mfadhili wa zamani huyo wa klabu ya soka ya Simba Azim Dewji. Tukirejea katika NBC Premier League, ligi kuu ya NBC imeendelea leo kwa mchezo mmoja kuchezwa katika uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam, ambapo wenyeji Ruvu Shooting wametoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Wajela Jela Tanzania Prisons. Tanzania Prisons walikuwa wa kwanza kufunga goli la kuongoza katika dakika ya 49 kupitia kwa Samson Mbangula, lakini Abdul Kasim Suleiman akaisawazishia Ruvu Shooting dakika ya 58. Kwa matokeo hayo sasa Ruvu Shooting imefikisha alama 11 na iko katika nafasi ya 12 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku wenzao Tanzania Prisons ikifikisha alama 14 ikiwa katika nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi hiyo ya NBC. Tukiachana na timu hizo, tuangazie kule katika maeneo ya Chamazi ambako timu ya Azam FC inaendelea na mazoezi kujiandaa na mechi zijazo za ligi kuu ya NBC, ambapo Jumatano Novemba 9 inatarajiwa kucheza dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Azam Complex, wakati tarehe 12 itakabiliana na Mtibwa Sugar katika dimba la Manungu Complex. Kaimu ofisa habari wa Azam FC Hashim Ibwe ameelezea hali ya kikosi chao ilivyo kwa hivi sasa.
Tuna mchezo mgumu dhidi ya Dodoma Jiji na tunajua kwamba ni mchezo mgumu kiasi gani ukizingatia kwamba tumetoka kupata matokeo ya ushindi mara mbili kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo obvious inaenda kuwa mechi ngumu. Na baada ya mchezo dhidi ya Dodoma Jiji tutasafiri kwenda Morogoro Manungu kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Nao ni mchezo ambao tumeupa kipaumbele kwa sababu tunajua kila ambavyo tunazikusanya alama tatu ndivyo ambavyo tunasogea zaidi kwenye kujiimarisha na kujiweka sawa kukamilika kwenye raundi hii ya kwanza. Kikubwa zaidi kwa mashabiki wetu ni kwamba kuanzia leo hivi ambavyo tunazungumza, kama kuna mchezo wa ligi kuu utachezwa kuanzia majira haya. Tukianza na mchezo dhidi ya Dodoma Jiji Jumatano na michezo mingine yote ambayo itachezwa Azam Complex kipindi cha karibuni. Michezo yote itakuwa kiingilio chake ni jezi. Mashabiki wetu watapata nafasi ya kuingia uwanjani wakiwa wamependeza na jezi zao, na maana yake ni kwamba hawatakuwa wanalipa kiingilio kwa namna yote ili kuja kuangalia michezo yetu. Hii ni kwa sababu ya kurudisha ule mshikamano baina ya mashabiki wetu. Hii ni kwa ajili ya kurudisha ile hamasa ambayo mashabiki wetu wamekuwa wakikosa kwa muda mrefu, lakini pia kurejesha ile atmosphere halisi ya mashabiki wa Azam FC ambayo mara zote tunaiona pale Azam Complex Chamazi.
Niweke msisitizo tu hapo, Hashim Ibwe amesema hivi, mechi za Azam FC pale katika Azam Complex kiingilio chake ni jezi. Ukitinga jezi ya Azam FC wewe unaingia bure. Wakati huo huo, Hashim Ibwe amethibitisha kwamba mlinzi Malick Ndoye ndiye mchezaji mwenye majeraha kwa sasa kuelekea kuivaa Dodoma Jiji FC, huku kiungo mshambuliaji Abdul Suleiman Sopu naye akilalamika kuwa na maumivu.
Tutaendelea kukosa huduma ya Pape Malick Ndoye na Abdul Suleiman Sopu licha ya kwamba hana majeraha, lakini alikuwa anasema anahisi maumivu na matabibu wetu wameshauri apumzike kidogo akiendelea kuirecruit form yake, lakini kwa wachezaji wote ambao wamebaki kwenye kikosi cha kwanza, kila mtu yuko vizuri, yuko timamu na anajua umuhimu wa michezo hii miwili ambayo iko mbele yetu, na sio michezo mirahisi, lakini kocha wetu Kally Ongala na msaidizi wake Gray Morris, kwa wakati huu ambako tunaendelea pia na mchakato wa kusubiri kutangazwa kwa kocha mpya, wamekuwa wakifanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba kikosi kinaendelea kuwa kwenye shape yake na kinaendelea kuwa kwenye mfumo ule ambao mashabiki wamezoea kutuona na kikosi kikiwa kinapata ushindi kwa mtiririko huo. Kwa hiyo wachezaji wako vizuri, benchi la ufundi liko sawa na hakika pia hata mashabiki wetu wako vizuri, na hii habari ambayo tumewapa ni habari njema zaidi ya wao kuwa wako kwenye mood nzuri zaidi.
Wewe ambaye huna vazi la taifa, vazi la mtoko wa taifa, sio nyingine isipokuwa ni jezi ya Azam FC. Tafadhali wasiliana nami, halafu mimi nitajua namna gani ambavyo wewe utaipata. Ndivyo ambavyo nakamilisha MshikeMshike Viwanjani hii leo. Jina langu ni Moses Mohamed. Tukutane tena kesho panapo majaliwa.